From verse 6 tukaendelea hivyo, na neno lilikuwa linanenea mioyo yetu na kutuambia kwamba sisi ambao tumefunganishwa na Kristo na ambao tumemjua Yesu Kristo, tuendelee kukaa ndani yake tukiwa tumejengwa na tukiwa na mizizi ambayo imetokana na Yesu Kristo au na neno ambalo ni lake Yesu Kristo. Na pia wakati tumejengwa tuwe watu ambao wako na msingi ambao ni thabiti. Praise be to God. Na tukazidi kuambiwa ya kwamba tunapofanya hayo kupitia Roho wake Mtakatifu, wacheni tukae tukiwa alert na tuwe na tahadhari ya kwamba kunayo mafundisho tutapatana nayo katika njiani, na yale mafundisho yataweza kutufanya tuondoke katika njia zake Mwenyezi Mungu. Maana wingi wa yale mafundisho umetokana na hekima yake binadamu. Praise be to God. Na sasa siku ya leo, ili tusijipate katika kuingia katika mafundisho yake au ya binadamu, those man-made wisdom au man-made knowledge, hekima ambazo ni za kitamaduni, hekima ambazo zinatokana na knowledge ambayo ni ya binadamu pekee, ambayo sio based na Roho Mtakatifu. How are we going to rescue ourselves kutoka kwa haya mafundisho? Haya yatatokana tu na kuwa tuko ndani ya Roho Mtakatifu, kuwa Roho Mtakatifu amedwell na wingi na amekuwa ndani yetu kwa wingi. Maana Roho Mtakatifu huwa anatusaidia tuweze kusimama na tuweze kuwa na uangalifu na ufahamu wa kumfahamu Mungu pamoja na mapenzi yake na vile ambavyo anataka tukayafanye. Praise be to God. And that's why even the neno ambalo tulikuwa tunanenewa asubuhi, without the Holy Spirit, bila yake Roho Mtakatifu hatutaweza kuwa na uangalifu au na hekima ya kuhesabu siku zetu. Maana wengi katika huu ulimwengu wamejawa na mambo na kutamani kufundishwa au kuenenda na mafundisho ambayo hayajatokana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na haya tutaweza kuyafahamu aje? Maana sisi ni kizazi ambacho au ni kundi la kifalme, kupitia imani ndiyo tunashiriki. Na ikiwa tunashiriki ndani ya ufalme, na si ufalme wa hapa ulimwenguni, bali ni ufalme wa mbinguni, kile ambacho kitatufanya tukaweze kusimama au kile ambacho kitatuweza na kitatuwezesha kutawala katika hali ambazo tunapitia, kutawala mambo ambayo tunaona ni changamoto kwetu, kile ambacho kitatuwezesha ni kuwa na Roho wake Mungu, Mwenyezi Mungu, Roho ambaye ni mtakatifu. Praise be to God. Kile ambacho kimefanya kanisa la siku ya leo liwe kanisa ambalo ni weak, because we don't give the Holy Spirit a chance. Hatumpatii Roho Mtakatifu nafasi ya kuweza kututawala, ya kuweza kuwa na kila mmoja wetu, ya kuweza kutuelekeza. Ilhali Kristo alipokuwa hapa duniani alisema, nimewaachia Roho Mtakatifu akiwa msaidizi wenu. Na ikiwa Roho Mtakatifu amefanywa kuwa msaidizi wetu, yamaanisha kwamba kile ambacho tutakuwa tunahitaji, msaada upo, na huo msaada ndiye Roho Mtakatifu. So in my challenges, katika shida ambazo napitia, katika changamoto ambazo napatana nazo katika maisha yangu, if I have the helper, yeye ndiye anachukua ile nafasi ya kunisaidia na ya kubeba mizigo ambayo naona imenilemea. Roho Mtakatifu katika kukaa ndani yake Yesu Kristo, hakuna vile ambavyo tutaweza kukaa ndani ya Kristo Bila ya Roho Mtakatifu hakuna vile ambavyo tutaweza kufanya na kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu bila ya Roho wake Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye kila kitu, ndiye kila kitu tukiwa hapa ulimwenguni. And I want to remind you, even you yourself, you are a spirit being living in a body. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiumbe cha roho kinachoishi ndani ya mwili. So hata wewe mwenyewe ni roho. Na sasa tumeunganishwa na Roho wake Mwenyezi Mungu. If we can read the book of Romans chapter 8, inatuonyesha na inatufahamisha maisha ambayo tunaishi katika Kristo au katika Roho. Praise be to God. Because there is no way you will follow Christ without the Holy Spirit. Na tumemnyima Roho Mtakatifu nafasi ya kuweza kututawala. Tumenyima Roho Mtakatifu nafasi ya kuweza kuwa ndiye ambaye anatuongoza, ambaye ndiye msaada wetu. Yes, we are Christians, but we have the limitation of the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu hakuna vile atatawala ndani yetu. Hakuna vile ambavyo tutamlimit. And then we continue saying that we believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Trinity. There is no way that you can believe in the God the Father and the God the Son and then refuse ukatae kutawaliwa na Roho Mtakatifu. The Holy Trinity wakiwa watatu, lazima kila mmoja umpatie nafasi yake katika maishani mwako. And who is the Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nani? Yeye mwenyewe hutawala ndani yetu, na yeye ni Roho wa Mungu. He is God. Na yeye anatawala ndani yetu. Yeye ndiye hutufunza, hutuelekeza. Yesu Kristo, he is our intercessor. He intercede for us. That's why tunaambiwa ya kwamba tukae ndani yake. Na tunapokaa ndani yake, nani? Yesu Kristo, kupitia Roho Mtakatifu naye anatuombea. Na ukisoma Biblia inazidi kusema ya kwamba Roho Mtakatifu hutuombea na maombezi hata kwa lugha ambazo sisi tumeongea na hatuzielewi. Praise be to God. Anatua intercede on our behalf. Hata wakati tunajipata tuko na udhaifu, hatuwezi kuomba, the Holy Spirit of God intercede on our behalf because he is our helper. In the book of Romans chapter 8 verse 1, as we continue, kuna mambo ambayo nataka tuendelee kuyasoma na kuyaangalia, because the Holy Spirit has the mind. We need to know what is the mind of the Holy Spirit upon our lives. What is his will? Praise be to God. Yeye pia huchunguza mioyo yetu, nafsi zetu. Anazifahamu na anajua jinsi ambavyo zilivyo. Anajua ya kwamba hizi nafsi ziko na haya madhaifu, haya na haya, haziwezi kufanya haya. So nazisaidia hata wakati ambako tunajipata tukiwa chini sana. Through the Holy Spirit tunaweza. Wakati tutajipata ya kwamba mafunzo ambayo ni mapotovu yamekuja along our way, he is able to help us in Jesus' name. Praise be to God. Mstari wa kwanza katika kitabu cha Romans, Warumi 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, Wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho. Praise be to God. Ati kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Praise be to God. There is no condemnation unto those who believe in Christ. Praise be to God. So wakati ambako nimemwamini Yesu Kristo, chochote kile ambacho nilikuwa nahukumiwa nacho. If you can read the book of Colossians chapter 2 pale mstari wa 14 ukiendelea 13, 14, 15, inasema ya kwamba naye Yesu Kristo aliweza kusulubisha yale yote ambayo nilikuwa nahukumiwa nayo. Praise be to God. Any handwriting ambayo ilikuwa imeandika yale ambayo siwe nahukumiwa nayo, Yesu Kristo aliweza kufuta. And that's why in this book tunaambiwa ya kwamba there is no condemnation, hakuna hukumu yeyote kwa wale ambao wanamwamini Yesu Kristo. Na Biblia inatuambia wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili mbali kwa kufuata Roho. Praise be to God. And not just a spirit. Kwa wale ambao wanafuata Roho wake Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao hawafuati huu mwili. Praise be to God. Maana saa zingine ndani ya huu mwili, na mimi naishi ndani ya huu mwili, na ndiposa Paul wakati ambako alitamani sana kukaa ndani ya huu ulimwengu, alijitesa na akasema ya kwamba yale ambayo huwa natamani kuyafanya huwa siyafanyi, yale ambayo huwa natamani niweze kuyatenda huwa najipata siyatendi, yale ambayo nachukia huwa hayo ndiyo yananipata. Maana naishi ndani ya huu mwili, mwili ambao umejawa na dhambi. Praise be to God. So kwa wale ambao hawaufuati huu ulimwengu, huu mwili, tukiwa ndani ya huu ulimwengu, na ndiposa siku ya leo lazima tukubali kuishi ndani ya Roho, na tujue ya kwamba tunapoendelea tutajua ya kwamba na tutaona ya kwamba wakati tunajipata tukitenda dhambi, maana huu mwili umeumbwa na uko katika na umbo la dhambi. Praise be to God. Automatically mwili huwa na dhambi, na ndiposa hata mtoto mdogo ambaye hajui jambo lolote anajipata akitenda dhambi na akitenda jambo ambalo ukiwa mzazi unaona huyu mtoto anakosea. Kwa nini? Kwa sababu ako na mwili ambao umeumbwa na umbo la dhambi. Lakini mtu wa ndani aliye ndani yetu, huyo ndiye ambaye anatutawala. Maana huu mwili lazima tuutiishe na tuambie kwamba tukubalie ufe pamoja na Kristo msalabani. Praise be to God. And that's why Christ, our Lord Jesus Christ, aliweza kukufa, aliweza, Bwana Yesu asifiwe, kuja hapa ulimwenguni akaishi na mwili huu ambao ni wa dhambi, ili na sisi ambaye tutakayemwamini tukubalishe na tuwe na nguvu ya kufanya mwili wetu ambao ni wa dhambi ukaweze kutii sheria yake Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Maana yule ambaye tunayemfuata ndiye Yesu Kristo ametufahamisha, ametuonyesha njia ya kuweza kufanya na kutiisha huu mwili. In Jesus' name. Praise be to God. Not because tuko na uwezo wa kutiisha huu mwili. If you can read in the same book of Romans chapter 7 from verse 14, unaona mng'ang'ano ndani Mng'ang'ano wa ndani ambao uko, mwili unataka kufanya hili, roho anataka kufanya hili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome mahali pale ili tuone Paul ambako wakati alipokuwa aking'ang'ana na mwili, ili tuweze kujiuliza tutawezana kukaa na tujue jinsi ambavyo tutaweza kushinda huu mwili, tutaweza kupigana na huu mwili ili tuweze kumfurahisha Roho Mtakatifu. Maana yale yote ambayo Roho Mtakatifu anayapenda, mwili huyachukia. Yale mwili unapenda, roho huyachukia. Praise be to God. Mwili saa zingine unatamani niende nikarewe. Mwili saa zingine unatamani niende nikafanye usherati. Mwili saa zingine unatamani niende nikawachukie wengine. Unatamani niinue vita dhidi ya watu wengine. Praise be to God. Huo ndio mwili. Unatamani mambo ya hapa ulimwenguni, unatamani kutenda vile ambavyo ulimwengu unataka. Praise be to God. Naye Roho anatamani kumfurahisha muumba wetu, nikaweze kutenda yale ambayo Mungu ataonekana yakiwa mema mbele ya Mwenyezi Mungu, but saa zingine najipata siwezi. Praise be to God. Ndiposa Paul akasema kunao mng'ang'ano kati yangu na kati ya mwili wangu. In the book of Romans chapter 7 and verse 16, verse 14, the Bible says, kwa maana tunajua kwamba sheria ni ya kiroho, lakini mimi ni wa kimwili, nikiwa nimeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Praise be to God. Ati kwa maana tunajua kwamba sheria ni ya kiroho. Praise be to God. Sheria gani? Sheria ambayo nahitaji kuifuata, sheria ambayo Mungu amenipatia ni ya kiroho. Praise be to God. Lakini mimi ni wa kimwili. Praise be to God. Mimi naishi ndani ya huu mwili, mwili ambao umenunuliwa kutokana na dhambi, mwili ambao umeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Praise be to God. So this body, huu mwili ambao ninaishi ndani yake, ni mwili kila wakati unatamani ya kwamba nienende nikafanye jambo fulani ambalo ni la kimwili, nienende kwa usherati, nienende nikasengenye wengine. Umeuzwa katika utumwa wa dhambi. Praise be to God. Lakini sheria ambayo ninayotamani kuifuata ni sheria ambayo ni ya kiroho, na ndani ya hii sheria lazima nikasimame nimfurahishe muumba wangu na nitende jinsi muumba wangu anatamani nikatende. In Jesus name. Paul akazidi kusema, sielewi nitendalo, kwa maana lile ninalotaka kulitenda silitendi, lakini ninatenda lile ninalolichukia. Praise be to God. Ati sielewi sasa ninaishi ndani ya mwili ambao uko ndani ya utumwa. Praise be to God. Na ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ rĩ, mwĩrĩ ũrenda njĩke marĩa ũrenda. Praise be to God. Ndiposa Paul anasema ya kwamba sielewi sasa nifanye nini, sielewi ninalofaa kulifanya, maana lile ambalo nitendalo, praise be to God, lile ambalo ninataka kulitenda silitendi, lile ambalo ninalolichukia ndilo ninatenda. Praise be to God. Natamani kuingia katika maombi, lakini badala ya kuingia katika maombi niombe na nishukuru, niombe na nimwambie Mungu ni asanti na nifungulishe hatima zangu. Najipata badala ya kuomba ninalala. Wakati ambako nahitaji kuenenda katika mission, Niende nikawin souls. Napata hapo ndipo najipata katika shughuli za kufurahisha huu mwili. Praise be to God. Yale ambayo huwa nayatenda najipata si yale ambayo nilikuwa natamani kuyatenda. Basi kama ninatenda lile nisilotaka kutenda, ni kwamba ninakubali kuwa sheria ni njema. Praise be to God. Ati basi kama ninatenda lile nisilotaka kutenda, na ni kwamba ninakubali kuwa sheria ni njema. Praise be to God. Sheria gani? Sheria yake Mwenyezi Mungu. Maana ile sheria yanifunza na yanielekeza. Praise be to God. But along the way najipata sitendi vile ambavyo nilikuwa natamani, hata vile ambavyo Muumba wangu alikuwa natamani nikafanye, sitendi hivyo. Kwa nini? Lakini kwa kweli si mimi tena nitendaye lile nisilotaka, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Praise be to God. Hapa Paul sasa anajifahamu na anajua ya kwamba sheria ambayo nimepatiwa na Mwenyezi Mungu, hiyo sheria iko sawa. Kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu yako sawa. Praise be to God. Kufuata na kuenenda na vile ambavyo Mungu angetaka niko sawa. Lakini kwa sababu niko ndani ya mwili ambao umenunuliwa na umefanywa kuwa mtumwa wa dhambi. Praise be to God. Hapa basi Paul anagundua na anasema ya kwamba basi kwa sababu mwili wangu umenunuliwa na umetiishwa kuwa mwili wa utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Au mwili wa dhambi. Sasa sio mimi, na nimefahamu sio mimi ninayetenda lile jambo. Praise be to God. Mwili wangu au roho ambaye aishie ndani yangu, my spirit, sio hiyo huwa inatenda, bali ni mwili au ni dhambi ambayo inaishi ndani yangu. Praise be to God. And that's why we need the Holy Spirit wa Mungu ili aweze kuua na kufanya ule mtu wa ndani aweze kukufa. Praise be to God. Aweze kutii. Maana Kristo alikuja hapa ulimwenguni akafa, akasulubiwa, akaishi katika maisha ambayo tunaishi, akajaribiwa na majaribu ambayo huwa tunajaribiwa nayo. Praise be to God. And that's why we are supposed to be Christ-like, like him who Christ who was crucified on our behalf. Yeye alibeba dhambi zetu, na ndiposa katika Roho na kupitia Roho Mtakatifu twafaa tufe pamoja naye, twafaa tukubali kusulubiwa pamoja naye. Praise be to God. Na tunaposulubiwa pamoja naye, tukisulubiwa naye mtu ambaye ni wa dhambi, huyo mtu ambaye Paul anasema ya kwamba lakini kwa kweli si mimi tena nitendaye lile nisilotaka, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Praise be to God. So kunayo dhambi ambayo inakaa ndani yetu, na hiyo dhambi tusipokubalia Roho Mtakatifu a take over hiyo dhambi ambayo au lile hiyo dhambi, na hiyo dhambi ndio huwa inanifanya ya kwamba nichukie rafiki yangu. Hiyo dhambi ndio ambayo huwa inanifanya niangalie mtu na nianze kusikia wivu, naanza kujaribu na kutafuta kile ambacho kitakula huyo mtu. Praise be to God. Maana kunaye mtu ambaye anakaa ndani yangu na huyo ndiye mtu wa dhambi. Ole wangu, nitafanya nini? Mbali kama vile ambavyo Paul alisema, nitakubali kumsulubisha msalabani pamoja na Kristo. Praise be to God.
Maana si mimi tena ninayetenda dhambi. Nimejitambua ninapotamani mtu wangu na mimi mwenyewe najifahamu, natamani kumtumikia Mungu, natamani kufanya vile ambavyo Mungu anataka, lakini najipata ya kwamba sifanyi vile ambavyo ningetaka, simtumikii Mungu kwa njia ambayo ningetaka. Kunayo mambo makuu huwa natamani kuyafanya, lakini najipata nafanya yale mwili unataka. Praise be to God. Paul akasema, kwa maana ninafahamu kwamba hakuna jema lolote likaalo ndani yangu, yaani katika asili yangu ya dhambi. Praise be to God. Nĩ tondũ nĩ ndĩratambũra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩikara ũkoragwo wĩ mwega thĩinĩ wakwa. Praise be to God. Yaani hakuna jambo hata moja linakaanga ndani yangu njema. Kwa nini? Kwa ajili ya asili ninayoishi ndani yake. Praise be to God. Si kusema kwa sababu hujaokoka, ni vile Roho wa Mungu huwa ndani yetu anatukanya na anatuelekeza. Praise be to God. Lakini kwa ajili ya asili ambayo tunaishi ndani yake, ambayo ndiyo huu mwili wetu, na tukiwa ndani ya huu mwili, huu mwili ndio unaniambia enda ukafanye usherati. Hata ukiwa umeokoka utakuja kutubu. Enenda ukamuue mwenzako, enenda ukamwage damu. Praise be to God. Enda ukaharibu biashara ya mwenzako kupitia waganga. Enda ukapigane na mtu fulani. Hiyo ni asili ninayoishi ndani yake, na hakuna jambo hata moja inatokana na hii asili ya huu mwili. Praise be to God. Hii asili imejawa na maovu, hakuna lolote linaloishi ndani yangu. Praise be to God. Katika asili yangu ya dhambi, kwa kuwa nina shauku ya kutenda lililo jema, lakini siwezi kulitenda. Praise be to God. Ninayo shauku, ndina merirĩria ma gwĩka wega, no ndiĩkaga. Praise be to God. Ninatamani nikatende yale Mungu anataka nikayatende. Ninatamani kuenenda kuwatembelea wajane, nitimize na niwe nimetimiza udini ambao Mungu ameutambua, lakini sienendi kufanya vile. Ninatamani wengi waje katika huu ufalme niwaendee, lakini najipata sina nguvu ya kuwaendea. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya asili ambayo ninaishi iko na mvutano. Ndiposa Paul anasema ndani yangu kunao mung'ang'ano, ndani yangu kunazo sheria mbili huwa zinatawala, sheria ya Mungu na sheria ya mwili. Mwili ambao umefanywa kuwa mateka wa dhambi. Praise be to God. Lakini nikiwa ndani ya Roho nitaweza. Sitendi lile jema nitakalo kutenda, bali lile mbaya nisilotaka ndilo ninatenda. Basi kama ninatenda lile nisilotaka kutenda, si mimi tena nifanyaye hiyo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Praise be to God. And he is keeping reminding himself and repeating ya kwamba hata ukiniona katika dhambi, sio mimi nimetenda, ni ile asili na ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Praise be to God. Imeniweza. Na ndiposa we need to be more prayerful, ili tunyime huu mtu wa juu nguvu na tupatie mtu wa ndani uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Maana saa zile ambako mtu wa ndani amekosa nguvu, hapo ndipo mtu wa juu naye anapata uwezo zaidi. Praise be to God. Lakini tutakapoingia ndani na kuzama ndani, because we make the Holy Spirit active through prayer, through the reading of the word, through the word of God, through the listening of word of God. Praise be to God. And not just the word, the anointed word. Neno ambalo liko limeteuliwa, neno ambalo liko na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo linatuwezesha kuunyima huu mwili nguvu. Na ninaweza kusema, ninaweza kutiisha huu mwili na kuambia siku ya leo sitakupatia chakula, maana kuna mtu mwingine nafaa kumpatia nguvu naye anone kiasi. Praise be to God. Tunakimbizana na huu mtu wa juu ya kwamba niwe naonekana ya kwamba nje niko sawa, nimenona vizuri, nimenyooka vizuri, lakini naye mtu wa ndani anazidi kudidimia, anazidi kuwa mnyonge zaidi. Praise be to God. But through prayer huwa tunafanya mtu wa ndani aweze kupanuka zaidi, aweze kuwa na nguvu zaidi, ili aweze kumshinda huyu mtu wa juu. Praise be to God. Tukae ndani ya Roho Mtakatifu, maana yeye Roho Mtakatifu anaweza kusearch our heart. He searches our heart. If we can read in the book of First Corinthians, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza chapter 2 mstari wa 10, Biblia yasema hivi, praise be to God. Maana Roho wa Mungu ambaye siku ya leo ili tuweze kutiisha na kuona mtu wa ndani au dhambi ambayo inaishi ndani yetu iweze kutii sheria yake Mwenyezi Mungu, na sisi tuweze kuona ya kwamba mwili hautuwezi bali tunauweza. Praise be to God. Yeye Roho Mtakatifu huweza kuchunguza nafsi zetu, na baada yake kuchunguza nafsi zetu atuwezesha kujua lililo njema na kujua udhaifu ulio ndani yetu, kujua huu mwili ndio tuko ndani ya huu mwili twafaa kufanya nini. Verse 10, First Corinthians chapter 2 verse 10. Biblia inasema ya kwamba lakini mambo haya Mungu ametufunulia kwa Roho wake. Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani sana ya Mungu. Praise be to God. Remember we are the spirit being. Praise be to God. Na ikiwa sisi ni viumbe ambazo ni za roho, hii ni miili ambayo tumepatiwa. Na ndiposa hata ukifa huwa tunasema mwili wake, hatusemi wewe, mwili wako. Kwa hivyo kuna wewe na kuna huo mwili ambao unaishi ndani yake. Na sasa ukiwa ndani ya huu mwili, praise be to God, Roho Mtakatifu ambaye tumepatiwa, ambaye ndiye mwongozo wetu, ndiye msaidizi wetu, yeye huchunguza nafsi zetu, na anapochunguza nafsi zetu azielewa. Praise be to God. Aelewa hata yaliyo sirini sana kupitia nani? Roho Mtakatifu. Maana hakuna lolote ambalo twaweza kulijua na kulifahamu la kesho. Praise be to God. So if we dwell richly in spirit, tukizama zaidi katika roho, tutajua hata mawazo ya Mungu. Tutajua mpango wa Mungu katika maisha yetu. Praise be to God. Na hapo ndipo unakuwa na moyo na akili zako zinakuwa timamu zaidi. Praise be to God. Unaanza kujua ya kwamba nafaa kufahamu siku zangu jinsi vile zilivyo. Nafaa kuelewa maisha yangu na nyakati ambazo niliomo ndani yake. Praise be to God. Maana lakini mambo haya Mungu amesema ametufunulia kwa Roho wake. Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani sana ya Mungu. Kwa maana Kwa maana ni nani anaye mawazo ya mtu isipokuwa Roho aliye ndani ya huyo mtu? Praise be to God. So ati ni nani aliye na mawazo hata saa hii wewe ndani yako isipokuwa wewe na Roho wako? Wewe ndiye unajua kile ambacho unawaza. Praise be to God. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuchunguza, lakini praise be to God, Biblia inatuambia hivyo hivyo, vivyo hivyo hakuna mtu ajuae mawazo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Praise be to God. And that's why we need to have the mind, the Holy Spirit of God, ili tujue mawazo yake Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Kama vile wewe na roho yako ndiwe unajua, wewe unajua kile unawaza na unajua mafikra yako jinsi ambavyo yalivyo. Nasi ili tuweze kujua mafikra yake Mwenyezi Mungu, tuweze kujua sheria yake Mwenyezi Mungu, tutaijua kupitia Roho wake Mtakatifu. Praise be to God. Na tujue kile ambacho Mungu ametupangia, tutakijua kupitia Roho Mtakatifu. Basi hatukupokea roho wa dunia, mbali roho atokae kwa Mungu ili tuweze kuelewa kile kipawa ambacho Mungu ametupatia. Praise be to God. Hatukuweza kupatiwa roho atokae hapa ulimwenguni, bali tulipatiwa roho ambaye ni roho wake Mwenyezi Mungu. Roho alishuka kutoka juu mbinguni, na aliposhuka akawaingia wanafunzi wake Yesu Kristo. Na walipoingiwa na yule roho, wakaanza kufahamu na kuelewa kile ambacho na ule ambao ulikuwa mpango wake Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo hata kwetu, ili tujue na tufahamu yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ni kupitia Roho wake Mtakatifu na kumwelewa Mungu jinsi alivyo katika maisha yetu. Praise be to God. Haya ndiyo tusemayo, si kwa maneno tuliyofundishwa kwa hekima ya wanadamu, mbali kwa maneno tuliyofundishwa na Roho, tukifafanua kweli za kiroho kwa maneno ya kiroho. Praise be to God. Nayo hekima tuliyo nayo, sheria ambayo tumeipokea, hatujaipokea kupitia mafundisho ambayo yametokana na binadamu au na hekima ya binadamu. Praise be to God. Ndiposa even Sunday tulikuwa tunaambiwa tujihadhari na hekima ambazo zimetokana na ubinadamu. Maana katika ubinadamu kuna sheria ambazo binadamu wamejiwekea, kuna mafundisho ambayo yametokana na ubinadamu, na hiyo ni hekima ya binadamu mwenyewe. Unapata katika tamaduni kuna zile sheria ambazo zimewekwa, na sisemi utamaduni ni mbaya, lakini kuna zile sheria unaangalia unaona hizi sheria jinsi ambazo zimewekwa, hata ukiwa ni utamaduni hazikutokana na hekima yake Mwenyezi Mungu. Maana kuna utamaduni umetokana na hekima yake Mwenyezi Mungu, huo ufuate. Maana uko na Roho wake Mwenyezi Mungu ambaye anakuelekeza na anakujulisha hii ndiyo njia unafaa kupitia, hii haufai kupitia. Praise be to God. So tunapofanya vile, tunapoendelea vile, tuko watu ambao wamehekimika. Maana hekima yake Mwenyezi Mungu ndiyo iko ndani yetu, na tunaweza kufumbua na kuelewa na kutafsiri mambo ya kiroho, maana tuko naye Roho Mtakatifu. Na ndiposa katika kitabu cha Wagalatia, in the book of Galatians chapter 5, praise be to God, Verse 16. Galatians, katika kitabu cha Wagalatia inatuelezea kuhusu kukaa ndani ya Roho, na tutakapokaa ndani ya Roho na tukiwa tumeelekezwa naye Roho Mtakatifu, hatutafanya dhambi kamwe. Praise be to God. Inasema hivi: kwa hiyo nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za kimwili. Praise be to God. Ili tuache kusema kama vile ambavyo Paul alisema ya kwamba ndio najua naishi katika huu mwili na asili ya huu mwili ni dhambi. Praise be to God. Its origin ni dhambi. Ili niondoke katika its origin, nienende katika Roho. Praise be to God. Kwa hiyo nasema enendeni katika Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za kimwili. Huu mwili uko na tamaa zake, lakini ili ni uweze, ndiposa nimekuambia kwamba wafaa ukae katika Roho Mtakatifu, wakaa ukae katika maombi sana, maana Roho Mtakatifu, you make him active, unamfanya kuwa active ndani yako kupitia maombi ya kuomba na hata kufunga. Praise be to God. Saa zingine unanyang'anya huu mwili nguvu, ndiposa unawaambia kwamba I need to go to prayer and fasting for 3 days ili niweze kutiisha huu mwili. Na Yesu Kristo hata yeye alipokuwa hapa ulimwenguni, kile ambacho na sababu ambaye ilimfanya aweze kushinda mwili ni wakati ambako alipokuwa akianza huduma yake, kwanza alienenda siku 40. Praise be to God. Katika maombi akanyaganya huu mwili nguvu, mwili ambao asili yake ni dhambi, mwili ambao asili yake ni kukanusha sheria yake Mwenyezi Mungu. Akaunyaganya nguvu, akapatia mtu wa ndani uwezo. So hata mwili utakapojaribu, mtu wa ndani ako na nguvu. If you lack prayers, kwa hakika utajipata ya kwamba kila wakati mwili unakuzidi. Ndiposa kila wakati, kwa sababu hata Roho wa Mungu hayuko ndani yako, you will find yourself in the house of diviners, ukitafuta kile ambacho kinakufanya utende dhambi. Si kwa sababu ati unatamani kutenda dhambi, na kile ambacho unaenda kutafuta diviners na katika zile chumba hawatakupatia kile ambacho unahitaji. Enenda katika maombi, ujue mawazo yake Mwenyezi Mungu. Nyima mwili nguvu, uache kusengenya wengine, uache kunena mambo ya wengine. Nyima huu mwili nguvu, ili hata ukiwa bibi katika hiyo boma yako uweze kutii mume wako. Praise be to God. Na hata ukiwa bwana, nyima huu mwili nguvu, ili hata uweze kumpenda bibi yako katika jina la Yesu Kristo, na uweze kuilisha familia yako, na uweze kusimama kaa kichwa ndani ya hiyo familia, kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani yako, anakuongoza. You are not being led by the doctrine of that are made by men. Praise be to God. And philosophies. Unajua kunazo philosophy ambazo bado zimetokea na ziko na zimewekwa na binadamu, ya kwamba ukiwa mwanaume hufai kufanya hili na hili na hili na hili na hili. Praise be to God. Ukiwa mwanamke hufai kufanya hili na hili, hata bwanako hafai kukufanyia hili na hili. Praise be to God. Those are philosophies that come from the human being. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye anakunyang'anya uwezo wa umwili na anakujulisha lililo jema. Unamtumikia Mwenyezi Mungu, Unatumikia na kutumikia hata familia yako, hiyo ni mojawapo ya kutumikia Mwenyezi Mungu. Kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na roho, naye roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hawawezi kufanya mnayoyataka. Praise be to God. Roho na mwili hupingana, maana zote asili ya roho ni utakatifu, asili ya mwili ni dhambi. Praise be to God. So ndani yako dhambi na utakatifu zinang'eng'ana. Unatamani kuwa mtakatifu, dhambi inatamani ujinajisi. Roho wa Mungu anatamani siku ya kiyama ukaweze kusimama na uweze kushinda kesi. Dhambi inataka ujinajisi ili siku ya kiyama utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu kesi kulalie na usiweze kusimama. Praise be to God. But I thank God ya kwamba there is no condemnation unto those who believe in Christ. Wale ambao wanatembea na mwili ndani ya roho, hakuna sheria ambayo inawafunga. Biblia inazidi kusema, lakini kama mkiongozwa na roho hamko chini ya sheria. Praise be to God. Angĩkorwo nĩ mũgũtongorio nĩ roho, mũtirĩ thĩ wa watho. Sheria gani? Sheria ya huu mwili. Roho Mtakatifu tumruhusu kuanzia siku ya leo atutawale. Na Roho Mtakatifu anapotutawala, kwa hakika tutaona uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tutaweza kuona Mungu akitutawala na Mungu akifanya yale ambayo sisi hatungeweza, maana tuko nao msaada, tuko naye Roho Mtakatifu aliye msaada wetu. Praise be to God. By this we are able to know the mind of God. Praise be to God. By having the Spirit of God, we are able to know the mind of God. Meciria macio ma Ngai matangĩthuthurĩka, matangĩtarĩrio nĩ mũndũ. Praise be to God. Tuko na uwezo wa kusimama na kuyapinga katika jina la Yesu Kristo. In the book of Isaiah 40, Isaiah 40, tuweze kusoma mahali pale, maana mawazo ya binadamu si kaa yetu, si kaa yale ambayo familia yenu inakuvazia. Na Biblia imetuambia there is no condemnation to those who believe in Christ. Haijalishi kwenyu mlikuwa akina nani, baba yako haijalishi alikuwa nani, alikuwa anafanya yapi. Just believe in Christ na ataondoa. Biblia imetuambia alisulubisha kila jambo lililokuwa likinena juu ya maisha yetu. Isaiah 40 verse 13. Ni nani aliyefahamu mawazo ya Bwana au kumfundisha akiwa au kumfundisha akiwa kama mshauri wake? Praise be to God. Atĩ nũ ũcio ũrĩ waikara thĩ agĩthuthuria meciria ma Ngai kana akĩmamenya, kana nũ ũcio ũrĩ waikara thĩ atare Ngai witũ? Praise be to God. Yeye hashauriwi, yeye vile alivyo, yeye mwenyewe ndiye hekima. Vile alivyo yeye mwenyewe ndiye hekima, na hakuna jambo lolote linakuja kinyume na yeye ati halifahamu. Hakuna jibu ambalo utahitaji. Ndiposa the Bible, because it is God himself. Hili neno ni Mungu mwenyewe. Utakapotafuta jibu lolote katika maisha, Utalipata hapa. Praise be to God. Maana yeye mwenyewe ndiye kila jibu. Yeye mwenyewe ndiye kila jambo ambalo tunahitaji. Mungu wa mbinguni awabariki, awatende mema na awafahamishe na awapatie hiyo hekima yake iwe juu yenu na iwe katika maishani mwenu. Tunapomalizia katika kitabu cha Romans, the same Romans chapter 8 verse 27, because our God na mawazo yake ni mema kwetu, lakini katika mambo haya yote tunashinda. Praise be to God. Ati lakini katika mambo haya yote tunashinda. Naam, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ati kwa sababu yake na mambo hayo yote, zaidi ya kuwa mwili uko na asili ya dhambi, tunashinda. Zaidi ya kuwa kunazo changamoto katika maisha, tunashinda. Lakini ni kwa ajili ya yeye aliyetupenda na aliye ndani yetu katika jina la Yesu Kristo.